Na kameramani wangu Datius pale, yeye pia ndo atakayeweza kuhudumu yote hapa siku ya leo. Naomba niwakaribishe katika chaneli yetu na muweze kutazama vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe, like na kushare na kucomment. Asante sana. Huyu
Kama picha hivi chukua hiyo kama bega.
Januari 2025. Kati ya waliobahatika, kati ya waliopendwa kuifikia siku hii ni mimi na wewe. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mungu na kumshangilia kwa makofi na vigelegele. Leo tunafanya sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Tumpongeze Mama Maria. Leo pia ni siku ya kuombea amani duniani. Tumwombe Mungu aweze kuleta amani duniani, lakini pia kwa namna pekee leo tunazindua, tunafungua mwaka wa jubilei, jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo. Kwa shangwe na vigelegele zaidi. Mwaka mpya oye! 2025 oye! Na sasa tupige makosa yetu kwa kupiga Yesu sadaka. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mimi ndio maana malaika na Naomba tujalie tuweze kutambua kwamba unatuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo mwanao aliye mkuu wa uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 6 aya ya 22 hadi 27. Bwana akanena na Musa na kuambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana awabarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufunika na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyomweka jina langu juu ya mwana wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Bwana. Mungu atufadhili na kutubariki na kuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Kiitikio. Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Kiitikio. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Kiitikio.
Mungu alituma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alituma Roho. Mungu alituma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Neno la Bwana. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu aliyaweka maneno hayo yote akiyatafakari moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana. Ni Yesu tunalii. Ukifikiri, utafakari matukio yaliyotendeka, yaliyokukuta, yaliyofanyika, unaweza ukaanza kulia kama vile huku unaomboleza, au ukaanza kucheka sana kama vile na mwewe.
Tumemaliza mwaka. Tumemaliza mwaka. Wengine Uganda, wengine hivyo hivyo. Lakini tumemaliza mwaka. Najua kuna wakati mwaka uliopita ulizani hata hautapona. Na maombi yetu, kilio chetu ilikuwa Mungu niokoe nimalize mwaka. Mungu nisaidie nimalize mwaka. Mungu hana hiana, akakupa ofa hiyo kabisa. Unapolinganisha na wengine. Hasa mwezi huu au wiki iliyoishia, watu wamekufa nyie. Yaani watu wamekufa wengi. Watu wamekufa. Yaani kama kuvuna mtu amevuna kweli kweli. Kila ukisuka tu ajali. Watu wamekufa. Watu wamekufa. Kuna familia moja, mama, baba, mama, watoto, dada, wote wamekufa. Hebu fikiria. Familia nzima karibu imekufa. Hawakujiandaa kufa. Hawakufanya maandalizi ya kufa. Lakini wamekufa. Yaani hata mali zao zote zile wameziacha huko. Mara gari imepata ajali, wakitambua wanasafiri wanarudi, hawakurudi tena. Wameamkia huko kuzimu. Yule mwenyekiti wa hapa Morogoro pale na mke wake na dada yake, siku moja dakika moja utakufa. Wengine tumesikia wamekufa huko Misaka, wengine kule Moshi, wengine Mwanza. Haisi ilikuwa juma, wiki la mavuno kwa Mungu. Hizo ni ajali tu. Acha waliokufa hospitalini, acha waliokufa nyumbani. Hata jana hapa mwenzetu mmoja amefariki. Hata juzi ndugu yangu ameenda kumzika, juzi tumeenda kumzika Morogoro. Wewe umesefuje? Wewe umetoka tokaje Kangeja kule? Eti umetokaje wewe salama? Tena wengine wameamka katika hali mbaya kweli kweli. Hali mbaya. Alafu una afya njema. Mungu amekubariki, Mungu amekupigania, Mungu amekulinda. Umeweza kuamka salama siku ya leo. Alafu unashinda kwenda kumshukuru Mungu. Oh. Unashinda kwenda kumshukuru Mungu, Mungu asante. Kufika kwenye nyumba yake kumpa sifa na utukufu. Kwa Mungu asante. Mtu anashindwa. Mtu anashindwa. Yaani baba, mama, watoto wanashangaa siku. Baadaye wakimbie wakamwambia Mungu asante, wakamwambia Mungu sifa na utukufu. Wameshindwa. Yaani kuna familia zingine hapa, baba, mama, mtoto, mjukuu wote hawapo. Jana ilisomwa ile Injili ya wakoma 10 waliotakaswa, alafu Yesu akawauliza, hawakutakaswa 10? Wale 99 wako wale kenda wako wapi? Wale 9 wako wapi? Ni huyu tu alikuja kumpa Mungu sifa na utukufu. Hata Yesu mwana wa Mungu anasikitika kwa yule ambaye mtu hana shukrani, hana asante. Hakuonekana wakuja kumpa Mungu sifa na utukufu ila huyu mjane, ila huyu mgeni. Na hilo swali Yesu angetuuliza leo, hivyo waliookolewa wangapi? Walioponywa wangapi? Waliotakaswa wangapi? Waliobarikiwa wangapi? Ni hawa tu waliokuja, ni nyinyi tu mmekuja kumpa Mungu sifa Kumshukuru Mungu ni wajibu wetu, ni wajibu wako. Kumwambia Mungu asante ni wajibu wako. Maana tangu utoto wetu wazazi walitufundisha, ukipewa kitu nashukuru, usiposhukuru na kupokonya. Tufundishwa hivyo na wazazi, kushukuru yule ambaye amekupa kitu unapopokea kitu. Leo mtu anashindwa kumwambia Mungu asante, Mungu asante kwa kunilinda mwaka mzima, mimi na familia yangu, mimi mwenyewe. Yaani siku inapita hivi hivi, inapita hivi hivi, siku inapita hivi. Tutambue siku zote hizi miaka 60 ngapi hizo sio za kwetu, za Mungu. Yeye Mungu anagawa tu hapo siku ngapi yake siku hizi. Yaani mtu amekuwa amekosa uungwana, amekosa uungwana. Mwambie Mungu asante na shida. Ilikuwa jana. Kama jana umeshindwa kushukuru, basi njoo ushukuru leo na uombe baraka. Leo ni siku ya kuomba baraka. Leo ni siku ya kuomba baraka. Baraka ya mwaka mpya, baraka ya maisha, baraka ya kuishi katika mwaka huu. Kuja hapa ni kuomba ulinzi, kuomba usalama wa Mungu. Mbona mwanadamu sio kitu mbele ya bila Mungu sio kitu. Yaani wewe thamani yako inatokea ni ya maana Mungu akiwa ndani mwako. Mungu kama hakuna Mungu hakuna baraka. Bila Mungu hakuna maisha. Bila Yesu hakuna maisha. Hao waliokufa lini? Tena walikuwa matajiri, walikuwa na pesa, walikuwa na magari, karibuni karibuni kwa magari, lakini wapo. Wewe wenyewe vipi? Jamani, kuona mwaka ni heshima kubwa. Kuona mwaka ni heshima kubwa. Kuona mwaka ni bahati. Mbona ukiangalia huko wengine hawapo, ukiangalia wengine hawapo, uliozaliwa nao hawapo, uliosoma nao wengine hawapo, uliofanya kazi nao wengine hawapo. Wewe chunguza tu, uliozaliwa nao, uliosoma nao, uliofanya kazi nao, wengine mliosoma pamoja nao hawapo, rafiki zako hawapo, lakini wewe umebaki, wewe umebaki baki. Hakika ni haki yako, ni wajibu wetu kumshukuru kwa kuwa ametendea mambo makubwa sana. Wengine tumeumwa sisi, wengine hapa tumeumwa karibia kufa, karibia kutoka kifo, lakini tumesema. Kuna mwingine isha hapa kuandika wosia tayari, kaandika wosia, akaja na kufa, baba Maruko, naomba niweke kopi yangu ya wosia kwako. Akaanza kuaga na watoto wake, amesema sasa ni mzima kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante aliyotutendea makubwa, kwa sababu ugonjwa ulikuwa nao, wengine walikufa, wewe hujafa nao. Wewe una pressure lakini mpaka leo bado unadunda wewe, lakini wengine pressure imewaondoa. Wewe una kisukari lakini bado unaishi, wengine kisukari kimeondoa. Ha! Au mtu anashasema sana. Yaani ninachoshangaa, unawezaje kuamka tarehe kama hii kama kijibaridi na ukaendelea na kazi kama kawaida? Hakuna kinachokugusa. Mara kati ya siku ambayo ni muhimu maarufu duniani ni siku ya leo, na si kwa Kristo tu wala kwa Katoliki. Hii siku ni kwa watu waumini, watu wote duniani wanaiheshimu siku hii, Wakristo, Wapagani, Waislamu, yaani watu wote, tarehe moja, tarehe moja, tarehe moja, tarehe moja Januari, yaani kila mmoja ni mpango tofauti. Alafu mtu anaamka analala tu. Basi sisi ambao tumebarikiwa, sisi ambao tuna ufahamu, sisi ambao tunauelewa, karibuni tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante na kushukuru kuomba tena, tuombe nguvu ya Mungu, baraka Za heri, siku za furaha, siku za kufurahia, siku za amani. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Kwa taarifa yenu, leo ni sherehe, kanisa linasherehekea sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Mama Maria oye! Mama Maria, Mama Maria, mama wa wote. Ndio maana watu wa Fatima leo kumwenzi mama wamevaa rasa, wamevaa rasa, wanamwenzi mama kwa kuwa wanampenda mama, wametambua nafasi ya mama katika maisha yao, na ndio maana leo pamoja kuja kanisani wamekuja kinamna yake Mama Maria. Lakini yote katika yote, Mama Maria anaitwa mama wa Mungu, sio mchezo. Ndugu zangu, kuitwa mama wa Mungu, jamani, hii ni jina moja kubwa sana. Jina hili ni kubwa, jina la pekee, jina tukufu. Mama kuitwa mama wa Mungu. Hiyo unaweza tafakari jambo hili, kuitwa mama, yaani tunafahamu jina la Mungu, Mungu, Mungu. Sasa aliyemleta Yesu duniani mama Maria. Yesu akuja duniani kupitia Mama Maria. Huyu mama ilikuwaje huyu? Huyu mama wa ajabu, imekuwaje mpaka akabebe mimba ya mtoto Yesu? Yaani Mungu amekaa ndani mwake. Huyu mama huyu, si tumwiteje mama? Mama wa Mungu, mama wa Mungu, mama wa Yesu. Leo ndio sherehe yao, leo ndio sikukuu. Tunapoanza mwaka, tunatafakari nafasi ya Bikira Maria katika kanisa, katika maisha yetu. Mama, kwa nini Mungu alikubali kuishi ndani mwake? Kwa nini Yesu alikubali kupitia kwake? Pamoja na sifa zote, pamoja na sifa zote, sifa mojawapo kubwa ya Mama Bikira Maria iliyomwezesha, iliyomfanya awe mama wa Mungu na Mungu akubali kukaa ndani mwake na yeye ndani mwake, Mama Maria alikuwa mnyenyekevu. Nasema pamoja na sifa zote zilizokuwa nazo nyingi sana, kaka leo nitajia Bikira Maria, na zingine sijatajia bado, ziko nyingi sana. Utamtajaje mama huyu kwanza? Utamwita mama, utamwita mama gani? Ndio maana tunaposali umebarikiwa kuliko wanawake, umebarikiwa kuliko wanawake, yaani kuliko wewe mama. Mama Maria, yaani ni nani kuliko wewe? Yaani kwanza upate kabisa. Wewe nini wewe? Wewe kweli mama Maria. Kuliko wewe mama, kuliko wewe. Alikuwa mama. Yuko juu mama huyu. Yuko juu kiupendo, yuko juu kiimani, hata kwa uzuri pia kana tafuta Bikira Maria kwa Mungu. Utafikia Mama Maria. Mama Maria amebarikiwa, Mama Maria amejaliwa kuliko wanawake wote, kuliko wanawake wote, kuliko baba, kuliko bibi, kuliko nyinyi wa mama wote hapa wote kuliko wanawake wote, kuliko baba yako, kuliko bibi yako. Mama huyu sifa moja kati ya Yesu nazo, alikuwa mnyenyekevu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee kama ulivyo. Ama neno mazuri sana. Hata katika magumu mama alikuwa mnyenyekevu. Hata kama wewe kuambiwa kwamba wewe ni mjamzito na hujakaribia na mwanaume, afu unakubali kwamba utakuwa mama wa Mungu, afu unakubali, wewe sio mchezo wewe. Wewe sio mchezo. Mwingine tu utakuwa kiongozi wa jumuiya, anaanza kusema mimi nini? Oh, analeta sababu tu. Mimi mwaka huu nitasafiri, Sitakuwepo, mimi naumwa, mimi macho sioni. Mtu anatoa hoja ya sababu, anatoa sababu za kuto kumtumikia Mungu. Baba hakutoa sababu hiyo. Kasema mimi ni mtumishi wa Bwana upendao kama ni kwa ajili ya unyenyekevu. Baba, kuna wengine mpaka leo hii. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka leo hii hawajajiunga na utume mpaka leo. Mpaka leo hii hawajajiunga na utume. Ujumbe unakuja kupitia padri, ujumbe unakuja kupitia viongozi, jiunge na utume. Wengine wamekataa, mpaka leo wamekataa na hawaombi ujumbe. Na kwa sababu tu mimi na kazi nyingi, mimi siwezi, mimi na majukumu, mimi nalea, mimi na watoto, mimi nasomesha. Yaani unakataa utume. Mama Maria alikuwa mtume pamoja, alikubali utume. Alikubali utume. Akaambia maana kukubali utume ni kutumika, akubali kutumika. Leo hii unakataa utume. Leo hii hakuitana chochote. Naye mama akikataa, Bikira Maria angekataa ingekuwaje? Fikiria tu alikataa. Darasani. Na mama angesema namhudumia mume wangu Yosefu sitaki. Nani anakataa? Mbona kuna wengine hapo wanakataa mume wangu mkali. Mume wako mkali, simtumikie Mungu. Huyu mwanaume anakuta wewe mtu mzima wewe. Kwanza kuna kabisa wewe mwanaume huyo. Mpaka anasema nini? Namwogopa mume wangu. Yeye mwanaume anafanya sitaki kufanya utume. Huyu mwanaume, huyu baba huyu. Huyu baba huyu. Huyu baba huyu. Umemkuta mke wako huyu mtu mzima mzuri ameumbwa na Mungu. Leo anakusema simtumikie Mungu ajili yako wewe. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani kama mkataa? Mpaka unamkataa mke wako asimtumikie Mungu kwa sababu gani? Ila kutumikia wewe. Akutumikia wewe. Pamoja hujaridhika mama anakutumikia hujaridhika bado. Sasa unamzuia asiende kwa Mungu akutumikia wewe. Mbona ni kosa kubwa sana? Mbona ni dhambi kubwa sana? Kristo. Mume wangu hapendi nifanye utume nje kanisani. Mume wako. Mume wako ni nani? Mungu wako. Mwambie umenikuta na Mungu wako, umenikuta mimi namtumikia Mungu, hebu niache nimtumikie Mungu wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Yosefu angekataa ingekuwaje? Hapo Yosefu, mkubali Yosefu ameruhusu mama huyu atumike na Mungu. Ingawa karibia. Wewe ungeweza wewe mama baba ungeweza. Wewe ungeweza wewe. Tunachukua mambo poa rahisi. Ilikuwa ngumu sana maamuzi haya. Lakini Yosefu akamwacha mama Maria awe huru, awe huru. Mama Maria atumike. Na mama Maria akatumika vizuri kweli. Mara nyingine tukipata sasa kutumika anatumika vibaya. Mama huyu anatumika vizuri. Na wewe unapaswa utumike vizuri, lakini hauna mamlaka ya kumzuia mke wako, mtoto wako asimtumikie Mungu, ila kutumikia wewe. Ukifa kesho je, huyu utamwachaje? Na kifa kabla kwa wewe utasemaje? Mama Maria, Mama Maria, mama wa wote, tuwanyenyekevu. Iwe baba, iwe mama, iwe kijana, kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu kama Bikira Maria, ni mtumishi wa Bwana pekee. Kwenda kanisani, mimi ni mtumishi wa Bwana. Kujiunga na utume, mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwenda kwenye jumuiya, mimi ni mtumishi wa Bwana. Funga ndoa, mimi ni mtumishi wa Bwana. Tumsifu Kristo. Amoni raha kuitikia wito. Amoni raha kuitikia wito. Kwa nini unasita? Kwa nini unabisha? Hakuna duniani aliyefanikiwa na kufikia kiwango cha utakatifu bila unyenyekevu. Wote, wote, Baada ya unyenyekevu, baada ya kujishusha, kina Agustino, kina Barnaba, kina Lena, wote wamejishusha, walikuwa wanyenyekevu. Wewe unataka kuwa mnyenyekevu, hasa unyenyekevu tunaongea wa kukataa kumtumikia Mungu. Uko ni chama gani? Bado sijajiunga. Yaani kwa nini tu? Kwenye mikoba huko. Tena sio kimoja, mitatu. Na wakati mwingine vinakupiga teke na kuteseka. Angalia msitaka kumtumikia Mungu kwa mikoba. Mpaka wakati mwingine mpaka nyumba yako iko kwa nini? Zamana kwa nini? Ukaja mikoba, lakini Mungu mtumikii. Mungu anaongea na kwa njia hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu fikiria sasa kama kusingekuwa na waimbaji wengine kwa. Shiriki ilikuwaje tena? Si utume. Wanafurahia tu, wanaimba vizuri, wanaimba vizuri. Wamejifunza, wamejitoa, wamekubali. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Tumwimbie Bwana. Wenzao wakivaa sare yote, wewe uvae sare yote. Yaani wewe hauna sare yote kabisa. Ndugu zangu, dunia tunapita, nadhani dunia tunapita. Tabaki nini? Milima. Tumia dunia vizuri. Itumie dunia hii vizuri. Ukipata fursa, ukipata nafasi ya kutumia, itumie vizuri. Itumie vizuri. Hiyo ni fursa, hiyo nafasi, hiyo ni bahati. Si unaambia ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu mtumikie. Ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu mtumikie Mungu. Ukipata nafasi ya kusali, sali. Mpaka leo kuna watu wakaambiwa watoe sadaka, hawatoi sadaka. Wakaambiwa watoe sadaka, watoe nini? Watoe zaka, watoe zaka. Wakaamba tumepata, tumepata. Kama leo siku ya vipaji. Utaona wakati wa vipaji kushukuru. Tumekuja hivi vitu. Hata siku unakuja hivi hivi mpaka waambiwe. Mpaka wapige bango kule. Vipaji wewe mwenyewe ujue ujiongoze. Utaona watakuja utaona na utaamini. Leo ni siku ya kujenga kanisa hili. Leo ni siku hivi. Lazima kuja na alama, alama. Mungu asante mwenyewe. Sasa unaona baraka. Jipendekeze kwa Mungu. Jipendekezeni kwa Mungu kwa njia ya utume, kwa njia ya sala, kwa njia ya majitoleo. Tuna kazi kubwa ya ujenzi wa kanisa. Tuna kazi kubwa ya ujenzi wa kanisa. Sasa unamshukuru Mungu hapo mchango wa ujenzi wa kujenga kanisa umeshinda, unashinda, umeshinda. Unakuamka. Mungu asante, nijenge kanisa, nijenge hekalu. Yote ni unyenyekevu. Unyenyekevu unalipa ndugu zangu. Wazee na mama walikuwa wanyenyekevu. Wanapoenjoy kwenye ndoa zao, wanaenjoy, wanafurahia ndoa zao kwa ajili ya unyenyekevu. Waangalie na kina baba walikuwa wanyenyekevu. Wanapoenjoy kwenye familia zao kwenye ndoa zao. Waangalie unyenyekevu sehemu za kazi, waliofanikiwa, vyeo vinapanda hapa na hapa kwa ajili ya unyenyekevu. Na ukitaka kupanda kwa Mungu sehemu Na matatizo yetu ya kila siku. E Bwana,
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, wasaidie viongozi wa kanisa kutetea haki, imani na amani hapa duniani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, waonyeshe viongozi wa serikali njia za kujenga na kuimarisha amani na uelewano kati ya mataifa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, wasaidie wote wanaochochea magomvi, fitina na vita kuacha ubaya wao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wafariji na kuwatuliza wale wanaoteseka kwa sababu ya vita, dhuluma na ubaya wa wenzao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wapatanishe wale wote waliofarakana na kugombana kwa sababu ya ubinafsi, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie kujenga na kuimarisha amani ndani yetu, katika familia zetu, katika vijiji na katika taifa letu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Waweke marehemu wetu mahali pema pa amani mbinguni, e Bwana. Na kila mmoja aongeze maombi yake binafsi. E Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kama unaona inafaa na inapendeza Mungu kwa siku ya leo kutoa kipaji, karibu sana, karibu sana. Shukuru Mungu kwa kuona mwaka huu. Watu wote wenye imani, watu
Wote wenye imani na wenye fedha.
Mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusasa mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanya Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako enea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Athanasius Msimbe na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako marehemu James Mtamani, Yasinta Mtari, Asgani Mapunda, Denisi Misango, Benedikti Lwanga, Elias James, Janet James, Daudi Daudi, Mnemele Daudi, Juliasi Mfangambo, Gongoti James, Tito Mlowe, Martini Mapunda, Afley Mapunda, Filipo Efraimu, Elena Anatoli, Edwardi Filipo Efraimu Kazi, Beatrice Nondo, Antoni Kazi, Cecilia Kazi, Thomas Efraimu, Elena Tomasi, Scholastica Filipo, kuleta kwako kutoka dunia hii. Wajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kutoa kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kupitia Kristo Mwokozi wetu, kwa sauti ya kimungu tunathubutu kusema: Baba Yeye yule jana na leo na hata milele. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea furaha sakramenti za mbinguni. Tunaomba utupatie sakramenti hizi zitupatie uzima milele. Sisi tunaona fahari kumwanga Maria Bikira Maria kama mama wa mwanao na mama wa kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu tupate baraka ya mwaka mpya. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote, apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama, awakinge na madhara yote, kwa maandalizi.